Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Tukiendelea madarasa haya ya sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumefika sasa katika hivi vita vya Uhud. Tumefika sehemu yani vita sasa vimeanza kuisha. Manake vimeendelea, Waislamu wamepata kichapo kulingana na ile hali ilivyokuwa, na ilikuwa mwanzo wameanza vizuri, lakini walipokhalifu amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakalemewa, ikawa sasa wale Makureishi ama makafiri wamewazingira mbele na nyuma wakipigwa vita, lakini vita vikatulia baina ya zile, yani baina ya vipote viwili, na wale mushirikina wakaanza sasa kwenda zao, Manake waona sasa washafanya nini, washashinda, wakawa waanza kujifakhiri na kuringaringa na kusherehekea vile, yani ule ushindi wao. Tamam. Huku Waislamu wakaanza kufuatilia wafu wao, yani wale walouawa, katlahum, wale walouawa, ikawa tafuta tafuta, miongoni mwao ikawa ni Saidina Hamza bin Abdul Muttalib, na kuna Anas bin Nadar na Mus'ab bin Umair na wengi kihakika, takriban wanafika kama wanavyopokea wanazuoni waitwaje, maswahaba 70 walifariki, maswahaba 70, na huku katika mushirikina walifariki hawapiti 22. Katika huko Waislamu takriban 70 au zaidi, na katika mushirikina hawapiti 22. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliathirika sana na kifo cha Saidina Hamza, aliathirika sana sana sana. Na huyu alipasuliwa maskini Saidina Hamza, akatobolewa tumbo lake, pua yake ikakatwa, yani ikakatwa. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa yani ana huzuni sana sana sana, manake huyu ni ammi yake, kipenzi chake, Asadullah, Asadullahi wa asadu rasulihi, ni simba wa Mwenyezi Mungu huyu Saidina Hamza, na simba wa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Lakini hii ni natija ya kumkhalifu nani? Kumkhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ile amri yake ilipokhalifiwa, angalia. Basi ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa yuwachukua watu wawili wawili, yuwaunganisha watu wawili wawili katika nguo moja, katika kaburi moja. Manake wale ni wengi, sasa kuchimba kaburi la kila mtu ikawa haiwezekani, basi ikawa wanachukua. Sasa katika kuzika ikawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yauliza, ayuhuma aktharu akhdhan lilqur'ani, baina ya hawa wawili nani ndo amechukua sana Qur'ani, yani nani ndo amehifadhi sana Qur'ani, ama nani ndo ajua kusoma Qur'ani kuliko mwingine? Bas akiashiriwa kama mmoja, basi yuamkadimisha pale kwenye kaburi, yani yuamweka yeye upande wa kibla. Angalia, yani mpaka namna ya kuzika, angalia yule ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi, ama amesoma Qur'ani zaidi, ama ana ilmu ya Qur'ani zaidi, yuakadimishwa pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, mimi ni shahidi wa hawa siku ya Kiyama, mimi ni shahidi wao hawa siku ya Kiyama, yani hawa mashahidi. Wanakamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wazikwe vile vile pamoja na nguo zao, pamoja na damu zao, si ati waende wafanye nini, wabadilishwe, la la la, la, ama waoshwe, la. Na hawakuswaliwa, tamam, hawakuswaliwa na wala hawakufanya nini, hawakuoshwa. Naam. Huku sasa wale munafikina na Mayahudi wakawa kama tunavyojua wanaonyesha shamata. Shamata yani ni ukimwona mwenzako yuko katika yani shida fulani, wewe utasema kwa lugha yetu yani wamfanyia stihzai. Wakaanza kusema nyinyi sasa kama vita vya Badri ilikuwa ni dalili ya kuwa huyo mtume wenu kuwa ni mtume kutoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu walishinda. Je, sasa hii ni dalili ya nini sasa kuwa anshindwa huyo mtume wenu? Angalia walivyokuwa wakikosa nini, wakosa heshima, wakosa adabu. Wengine yule Abdullah bin Ubay bin Saluli kawa yeye ndo anambia Waislamu sasa, ake huyu ni munafiki. Ikawa yeye ndo anambia wale Waislamu, nyinyi mungekuwa mntusikiza msingeuawa, mungekuwa mntusikiza hakuna mtu angeuawa, yani mungekuwa mntusikiza mkabaki. Kumbuka tukianza maelezo ya Uhud ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa atakawabaki. Sasa akaenda yuaringa, anambia nyinyi mungetusikiza hakuna mtu angeuawa.
Tungebaki sote salama salimini. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaondoka pale Uhudi takriban siku ya Jumamosi, baada ya sasa vile vita akaondoka akarudi zake akaenda mpaka Madina, na usiku ule yani wa hiyo Jumamosi wakalala pale Madina. Asubuhi ilipofika sasa, kumbuka huku Waislamu maskini wana majeruhi, wamelemewa, wameshindwa na nini na nini, lakini ilipofika asubuhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya swala ya alfajiri akanaji, akamuita Saidina Bilal akamwambia, nenda bwana, kafanye nidaa, yani tangaza, kafanye tangazo. Tangazo lipi? Waambie kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ama yuwaamrisha tutokeni twendeni vitani. Sasa ile siku ya Jumapili asubuhi hiyo asema tutokeni twende tukawatafute hao Makureshi, makafiri, mushirikina. Bwana Mtume ameamrisha wanaume waliokuwa katika vita vya Uhud watoke waende, twaenda hivi kuwatafuta nani? Mushirikina. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aamrisha kuwa yoyote ambaye alikuwa na sisi vitani atoke na sisi, lakini yoyote ambaye hakushuhudia vita, hakutoka na sisi jana vitani, ama hakutoka na sisi kwenda Uhud vitani, basi asitoke. Na ikawa yoyote ambaye atakuja amwambie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yotaka kwenda, Bwana Mtume yomkataza. Yomkataza, hendi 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 kabisa, hakuna kwenda. Madamu wewe hukuweza, khalas, madamu hukwenda na sisi wewe pia huendi sasa. Yani hivi ni vile vile vita ambavyo sisi tulikuwa tumekwenda Uhud pale tukalemewa, basi tutatoka turudi tena. Angalia, hii inaonyesha ni ile shajaa ya maswahaba na shajaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa wamelemewa, lakini la, tunataka kuwaonyesha hawa kuwa wasidhani kuwa sisi ni wanyonge, wasidhani kuwa sisi ni madhaifu, lakini tutatoka twenda kuwatafuta. Bas wakatoka na huku, yani kuna watu walikatazwa kihakika, wanazuoni wa tarikhi katika yani vitabu vya sira vikubwa vikubwa, kuna baadhi ya maswahaba walikatazwa na labda hawakuwa munafikina, kuna miongoni mwao walifanya nini? Walikatazwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampa Saidina Ali ile bendera, akatoka nao. Tamam. Na walipotoka maskini, kama tunavyojua, ilikuwa hali yao yani ni mbaya, mpaka wengine wanabebana, yani majeruhi wengi, wana majeruhi wengine hawajiwezi, lakini madamu ni amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khalas sami'na wa ata'na. Wakatoka wakafika sehemu inayoitwa Hamra al-Asad. Walipofika hapo Hamra al-Asad ndo wakawasha moto, mpaka ikawa ikiangaliwa kwa mbali yaonekana hawa ni wengi sana sana sana, na hii ilikuwa ni takriban maili 10 tu kutoka Madina. Hii Hamra al-Asad yani si mbali na pale Madina. Na ilipokuwa walipoweka, yani walipowasha zile moto, ikawa dalili ya kuonyesha kuwa tuko wengi sisi kama Waislamu na tuko tayari vita tena, yani tuko tayari kwa nini? Kwa mapambano. Inshallah tutaendelea kutoka hapa katika madarasa yanayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.